Kutokea jiji la maji chumvi nazungumzia Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Cawabe Media na hapa tunakutana wanamichezo kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana mwanamichezo, na hii ni Cawabe Media. Tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote tunapatikana @Cawabe Media. Mirito Abu Bakri wa Juma Juma Abu Bakri, na hapa niko na mchambuzi wa zamu IG Hassan Hamza, mpiga pasi za madoido wa Cawabe Media. Naona leo weekend fulani hivi
Ya weekend fulani ambayo imeanza leo. Weekend imepoa sana leo.
ndio tuweke mjadala wetu hapa, tuanzie na pointi hapa. Jana kulikuwa na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa na mchezo ukatamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na Mashujaa FC, goli ambazo zimewekwa kambani na Leonel Ateba, na yote ni kwa mikwaju ya penalty. Na Simba ndio wa kwanza, walikuwa wa kwanza kuruhusu goli kufungwa na Mashujaa kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni kabisa. Tukianzia kwenye hiyo point, goli ambalo wamefungwa Simba Sports Club, lawama zimeenda kwa mabeki wawili Chamou pamoja na Noma, lakini pia lawama zikaenda pia kwa golikipa Musa Kamara kushindwa kuclear makosa ya mabeki wake kwa kuudaka ule mpira. Tukianzia kwenye ile goli la kwanza, ni kwamba Simba pasi za nyuma hawaziwezi.
Kwanza Simba Sport Club watu wajue hili. Ukija kuangalia Simba ile back four yao ikikosekana, hususan yale mashavu mawili, unamzungumzia Zimbwe na Shomari Kapombe, wakikosekana Simba Sport Club wanakuwa na struggle kwenye maeneo hayo. Unakuja unaangalia hata pale kwenye center back ambao wanacheza wawili, Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue. Chamou Karaboue ni mzito sana na hata hana usahihi wa 100% upigaji wa pasi. Nadhani watu wengi wamemuona kwenye mechi kadhaa hivyo, alikuwa mechi dhidi ya Coastal Union, unakumbuka Simba ambao alipata sare, Chamou Karaboue alifanya makosa kama haya. Unaona uzito hiyo 1v1 anakuwa mzito sana. Kwa Nouma na ile pasi aliyopiga, mimi nitaweka pale ni mwendelezo wa Simba Sport Club kwenye back four yao wakosekana hao watu wawili, hususan hao mabeki ambao wanawasaidia kwa asilimia kubwa hawa ma center back kuonekana kama makosa yao kuyaziba kwa asilimia kubwa. Unakuja unaangalia Musa Kamara Pinpin na kukumbusha kwenye mchezo wa CAF Confederation magoli mengi Musa Kamara Pinpin anafungwa hivyo. Unaangalia goli lilofungwa dhidi ya Al Masry, goli kama lile alofungwa hapo dhidi ya Mashujaa. Ili magoli yatofautiani sana, watu wanapiga mbali wanapata goli. Kwa hiyo kwa Musa Kamara Pinpin kwa sasa hivi baadhi ya watu wengi sana watakuwa wameshaelewa madhaifu ya Musa Kamara Pinpin yako wapi. Ukija kuangalia Musa Kamara Pinpin 1v1 amekuwa na save sana, ila nje ya box asilimia kubwa anafungwa magoli mengi nje ya box. Unakuja hata mchezo ambao alipoteza dabi goli moja, angalia Musa Kamara Pinpin ile goli, chanzo cha goli ilivyopigwa mpira nje ya box, mpira ambayo inakuwa inamtesa sana sana sana. So kwa hichi ambacho kinachoendelea, mimi nitaweza kusema huu ni mwendelezo wa back four ya Simba Sport Club na Musa Kamara Pinpin. Kila mtu kafanya makosa, ila haya makosa mawili hususan Chamou Karaboue na Nouma, pengine ni lazima mwalimu aangalie, manake this season wanaenda mwishoni, lazima aangalie jinsi ya kuwasaisha makosa. Ukutana na timu ambayo ina washambuliaji wana spidi, ukutana na timu ambayo ina midfielder ambao wana ubunifu wa hali ya juu, utakuwa na muda wote utakuwa upo matatani kuruhusu goli. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Simba jinsi walivyokuwa wanacheza jana, kwa hususan ile back four yao kipindi cha kwanza, mimi siwezi nikasema kuwa kwa jana tumefanya makosa. Yale makosa ni ya kila siku ambao Simba wamekuwa wamefanya. Hata kwenye mchezo wa kimataifa Chamou Karaboue na yeye wote wana ugonjwa ule wa kupiga back pass ambao hazifiki. Unaangalia mchezo waliocheza hapa nyumbani dhidi ya TS Sfaxien hapa, unaangalia jinsi gani ambavyo waliocheza Chamou na Chemaron Fondo wanatoa pasi mkaa kama ile ile, wanafungwa Simba Sport Club. Wameenda kule ugenini, pasi kama ile ile, wanafungwa Simba Sport Club. Mchezo dhidi ya Azam, ukiangalia ile goli ambalo limetengenezwa, goli la kwanza la Azam walifanyiwa counter pressing, unaangalia jinsi gani ambavyo wanapoteza mpira, pasi mikazi na kuwa nyingi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo kwa Simba Sport Club limekuwa linawatafuna siku hadi siku, na mwalimu kama Mwalimu Fadlu akienda kwenye uwanja wa mazoezi asipolifanyia kazi, hizo zitakuwa kubwa sana. Simba ukimfanyia counter press ni mgumu sana kutoka kwa ile keji ambayo utaweza kumtengenezea, na muda wote Simba washangaa na kuwa anapumuliwa juu. Kwa hiyo kwa back four ya Simba na kwa timu yote mpaka kwenye eneo la midfielder, lazima mwalimu Fadlu aangalie jinsi gani ile tatizo la kusolve.
Sawa, baada ya goli kutokea na Simba Sports Club kufungwa, kabla hatujaenda kwa mwamuzi wala kwenda kuyachambua magoli ya Simba, mimi nataka utuambie jana ubora wa Mashujaa ulikuwa wapi, kwa sababu wameweza kwa namna yake kwa asilimia nyingi sana kwa block Simba kuweza kufunga kwa magoli ya kawaida ukiachilia mbali penalty.
Yeah. Okay. Ukija ukaangalia jana ubora wa Mashujaa waliotengenezea Simba Sport Club madaraja mawili.
Kuna daraja moja lilitengenezwa, la pili likatengenezwa. Haya madaraja yote yalikuwa yako compact. Nazungumzia madaraja, unaangalia back four ya Mashujaa United, Mashujaa ikiongozwa na Ame, unakuja unaangalia kwenye eneo la midfield ambalo alikuwa anacheza Dunia ambaye ana uzoefu wa hali ya juu, alikuwa anacheza na kina Mapinduzi Barama. Kwa hiyo hii Simba alikuwa katengenezewa keji mbili ambazo zinakuwa ngumu sana. Maanake jana mwalimu wa Mashujaa alikuwa anatumia 4-5-1, mbele alimsimamisha Kibaya kule mbele awe kama mtu ambaye anafanya delaying kwa asilimia kubwa. Unaangalia timu yote ilikuwa compact kuanzia kwa eneo la ukabaji, walikuwa wa timu nyanya washambuliaji wa Simba Sport Club. Na mwalimu wa Mashujaa alifanya analyst kubwa sana, alifanya mazoezi kubwa sana kuingia mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Manake ameona Simba sio wazuri wa kutengeneza nafasi. Yaani Simba ni ile individual ability ya mchezaji ambao ataweza akaamua mechi, ila sio wazuri kwa kutengeneza nafasi. Kama sio wazuri kwa kutengeneza nafasi, akafanyaje? Akaamua kutengeneza keji mbili ambazo zitakuwa ngumu sana kwa Simba kupenetrate paka kumfikia goalkeeper Mashujaa. Unaona alivyokuwa na struggle jana, Elie Mpanzu anaingia ndani anakutana na beki watatu. Angalia jinsi Mashujaa walivyokuwa wanacheza, wanakimbia, walikimbia sana uwanjani. Kwa hiyo ubora ulianzia hapo kwa zile keji ambazo alitengeneza mwalimu na mbinu ambazo alizoingia nazo. Unaona Mashujaa kipindi cha kwanza alidominate. Angalia Simba akifika kwenye eneo final third. Final third inakuwa ngumu sana kwa Simba kupenetrate kama kukutana na timu ambayo inafanya low blocking. Unaona Mashujaa anafanya low blocking ya hali ya juu. Ukija kumzungumzia Mpoki Mwakinyuke, ukija kumzungumzia Yahaya Mbegu, wote wana experience ya kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanajua jinsi ya kucheza na washambuliaji wa Simba, hususan kwa hizi flag ambazo mwalimu aliamua kuanza na mwalimu aliamua kuanza na watu ambao hawapati nafasi. Mtu ambaye anapata nafasi alikuwa ni Elie Mpanzu, Barua akampa nafasi acheze, ila amekutana na game ngumu ambao Mashujaa jana wameonesha thamani ya ligi yetu namba 4 kwa mechi ambayo jana Mashujaa alicheza apart nje ya makosa ya referee yaliyofanya mchezo uonekane kuwa mchezo umeharibika.
Sawa, tukija hapo kwenye pointi hiyo ya referee. Kipindi cha kwanza dakika 45 zikaisha, zikaongezwa dakika 6. Kipindi cha pili dakika 45 zikaisha, zikaongezwa dakika 15. Swali lilikuwa pale kwenye dakika 15, baadhi ya watu pia wakawa wanalizungumzia hilo, referee kuongeza dakika nyingi sana, dakika 15. Na ukiangalia Mashujaa kweli walikuwa wanapoteza poteza muda. Ilikuwa ni sahihi kwa referee kuongeza dakika hizo kwa kipindi cha kwanza 6, kipindi cha pili 15,
Ukija ukapiga calculation ya haraka haraka, 6 15 ni zaidi ya dakika 21 zimechezwa.
21.
Dakika 21 hizo za nyongeza, ukija ukapiga zile 45, kwa hiyo watu wamecheza zaidi ya dakika 130. Unakuja unaangalia sasa 130, hata siku moja huwezi kuongeza dakika 15. Tunafahamu nchi ambazo zimeendelea hususan kimasuala ya soka, unaangalia haijawahi kuongeza dakika 15 zimeongezwa hapa.
Watu wanajiuliza hii ni World Cup.
Hata World Cup naona labda ilikuwa zikienda 12, zikienda 10, 9, zilikuwa nachezea mule. Dakika 15 niseme ahafu ya 45 ile, ahafu ya 45 hivi, kama sio ahafu basi ahafu na therusi kadhaa ya 45. Kwa hiyo kuongeza dakika 15 mimi sijaona kwamba zilikuwa zinapaswa ziongezwe dakika 15 kwenye mchezo kama ule. Maana kuja ukaangalia mchezo ulikuwa, game ilikuwa on. Mashujaa walikuwa kama wanapoteza muda, walikuwa wanapoteza muda kidogo sana. Maana yake ukija ukaangalia hata Mashujaa sasa ile upotezaji wa muda ulikuwa sio kivile mpaka unaongeza dakika 15. Kwa hiyo hii imeingia kwenye historia ya ligi yetu toka ianzishwe, ndio leo, ndio jana watu tunaona mtu kaongeza dakika 15 plus 6, dakika 21 za nyongeza zimeongezwa kwenye mchezo ambao mimi sijaona hizo dakika zimepotea kwenye mchezo huo, Mashujaa dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa jinsi ambavyo umeangalia mchezo wa jana na ukiangalia uchezaji wa refa, ni kweli kwamba refa kateleza pakubwa?
Yeah. Refa kateleza sana, refa kateleza sana. Unapomzungumzia refa kateleza, huyu refa ambaye amechezesha jana, Kefa huyu kachezesha jana kwenye mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Ni refa ambaye amechezesha mchezo 11 ya Simba, na kwenye mchezo 11 ya Simba, Simba yote kapata matokeo. Kwa hiyo kwa jana kwanza mimi niliangalia mechi jinsi refa alikuwa anatoa maamuzi, anaonekana kabisa kuna kitu kaingia nacho uwanjani. Ukija ukaangalia kuna zile fair challenge tu. Ile fair challenge mchezaji wa Simba Sport Club akiguswa, unaona Mashujaa wanaadhibiwa kwa kile ambacho kinachoendelea. Ila ni ukomavu wa Mashujaa mpaka dakika 45 kutokuruhusu goli. Maanake unakuja unaangalia baadhi ya movement zinakuwa nyingi sana, kama favorite mkubwa anakuwa Simba Sport Club. Unakuja unaangalia goli ambalo Simba, goli ambalo amepata, unamwangalia Zimbwe Junior, goli ambalo limetengenezwa, ule mpira ulikuwa kwenye position yake.
Kwa hiyo kama mpira uko kwenye position yake, mpira ndio umefuata mkono. Unaangalia mpira umefuata, sio mkono umefuata mpira. Sasa watu wengi wakawa na doubt. Ukija ukaangalia hata ile penalty jinsi ilivyotokea ni penalty ambayo mimi nasema refa alianza kuteleza hapo. Na sio kuteleza tu hapo. Unakuja unaangalia maamuzi kadhaa. Refa alikuwa anakinzana na kibendera wake. Kibendera anasema hivi, refa anasema hivi. Kwa hiyo refa kuingia kwenye mchezo, asilimia kubwa mentality alikuwa ashajenga kuwa kuna kitu fulani lazima kipatikane kwenye mchezo.
Penalti zilikuwa sahihi sio sahihi? Penalti ya kwanza na penalti ya pili.
Penalti ya pili haikuwa sahihi.
Kwa nini?
Penalti ya pili haikuwa sahihi. Angalia Kapombe alivyokuwa na ule mpira. Imepigwa pass. Angalia kampa mtu mwili. Na Kapombe kwa akili yake alikuwa anajua huyu lazima akinigusa kidogo tu mimi naingia kati. Kamgusa kidogo. Kibendela ananyoosha kibendela kuwa ni free kick, sio penalty. Unaangalia kibendela kama angeingia kwenye D, kama ingekuwa penalty, angezunguka kile kibendela akaingia kwenye penalty. Ila kibendela ananyoosha kuwa nini? Ni free kick. Na mwamuzi kaacha. Mwamuzi hapo akawa na ukinzani wa asilimia kubwa sana. Kutafsiri zile sheria zilikuwa ngumu. Na ukiangalia dakika zilikuwa dakika za jioni. Kwa hiyo penalty ya pili kwangu mimi, hata kama ningepewa leo kuchezesha, nisingetoa penalty rahisi kwenye mchezo mgumu kama ule.
Dakika 15 zikaongezwa. Ukipiga mahesabu dakika 15 kuongezwa, ukiachilia mbali 90, yani ni kwamba zinaenda mpaka dakika 105. Lakini ukiangalia hata tukio ambalo linalotokea la penalti ni dakika 105 zilikuwa zishapita tayari, ilikuwa ni kwenye dakika ya 106. Kwenye mchezo kama huu, mchezo ambao una pressure, ilitakiwa kwamba refaria amalize tu pale imefika dakika 105 au aendelee kuwapa fair hata dakika 2 mbele.
Yaani fair shaitoa kwenye dakika 15.
Ndio.
Yaani ukishapewa fair dakika 15 unaongeza tena dakika zingine za nini? Fair tayari dakika 15 yenyewe ni fair kubwa sana ambayo mwamuzi katoa fair kwa upande wa pili. Ndio mimi nasema unajua hivi vilabu vyetu hivi vikubwa kuna ile ukubwa wao ndio unawabeba kwenye matukio kama haya. Ila katika mechi ambayo mtu akiangalia mechi ilikuwa inavutia, mechi bora yenye ushindani, ni mechi ya jana, ilikuwa na ushindani kwa asilimia kubwa sana. Mashujaa alikuja na game plan na Simba Sport Club alikuja na game plan. Ila unaangalia Mashujaa alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Ila mtu ambaye alikuja kuingia na maamuzi yake. Mwamuzi alikuja kuingia na maamuzi. Dakika 15 hizo ni favor. Yaani dakika 15 mpaka zinaongezwa. Hizo ni favorite. Kama ushamaliza dakika 15 hujapata goli, maliza mpira, unaangalia Simba kapata goli, mpira ukaishia hapo hapo. Kwa hiyo hii inakupa tafsiri ya haraka haraka kwa kuna kitu kwa kinatafutwa, kikipatikana hicho kitu mpira unaisha. Na kutolea mfano, kuna mechi ambazo Simba au Yanga anashinda goli 4 goli 3, goli 4 goli 3, anaongoza huko mbele, dakika ya 90 washangaza ngao dakika 2 dakika 3. Na kurudisha nyuma kwenye mchezo wa Simba na Mashujaa ambao ulichezwa pale Tanganyika. Angalia Simba ambao walikuwa wanamtafuta Mashujaa, dakika ziongezwe dakika ngapi? Dakika 9 zimeongezwa kwenye ule mchezo. Mpaka dakika 9 zimeisha, mtu kapata goli, mchezo umeisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaendelea. Na sisi mtu akija kuangalia hawa waamuzi na ligi yetu sisi namba 6 kwa ubora barani Afrika, inakuwa ni vitu viwili tofauti, manake maamuzi na ligi yetu haviendani hata kidogo.
Kuna namna wanaishusha ligi waamuzi kutokana na maamuzi yao.
Kabisa kabisa, wanaishusha vibaya mno.
Ushauri wako nini?
Waamuzi watafsiri tu sheria 17 za soka, na kwenye nyeupe waweke nyeupe, kwenye nyeusi waweke nyeusi. Wasitumie mahaba kwenye maamuzi. Kuna mahaba kwenye maamuzi ambayo yanatumika yanawavinyonga hivi la vingine. Unaangalia jana Mashujaa, kama ingekuwa ni ndondo ya hii ndondo za mtaani, Mashujaa angetoka uwanjani, angemwachia mwamuzi.
Mtaani.
Ila sema tu kuna sheria ambazo zipo, lazima mtu umalize mchezo. Kwa hiyo Mashujaa wakatumia ile sheria kumaliza mchezo basi. Ila unaangalia kabisa Mashujaa jinsi walivyokuwa wanacheza, hata ile goli, hata goli wamerudishiwa, goalkeeper anapata red card. Huwezi ukatoa straight red card kama ile. Yani goalkeeper mtu wa muhimu, huwezi ukatoa red card from nowhere tu, mtu kaingiza mpira uwanjani. Kuna warning, ushampa tayari kadi ya njano. Mimi sijaona warning. Alienda ile ya kwanza, ya pili akampa njano. Kaingiza mpira uwanjani, straight red card. Why unatoa hiyo? Lazima kuna warning na ujue yule ni goalkeeper ambayo ni unasema ndo key ya timu pinzani. Unaweza ukatoa tu from nowhere.
Sawa kabisa, huo ni uchambuzi kabisa juu ya mchezo wa jana ambao ulifanyika kiwanja cha KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania, kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa kutokea pale Kigoma, na mchezo ukatamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli yote yalikuwa kambani na Simba na Leonel Ateba kwa mkwaju wa penalty. Kama ulivyotoka kusikia uchambuzi hapo, usisahau kutembelea YouTube, tunapatikana Cawabe Media, Instagram, Facebook, Thread, X, kote kote tunabaluza @Cawabe Media. Mimi ni Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri. Nilikuwa na IG kama Vinga. Bye bye.